Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondolee kiburi, e Bwana.
Mkuu wa makaburi, kijana mdogo sana. Kabla laki sita zetu tunazihitaji, wakati wewe ni wa shetani. Hivi kweli anaweza akaniibia mimi? Anaweza kabisa huyu akanitibu? Mbona anaonekana kama kijana mdogo sana? Anaonekana kama huyu hawezi akanisaidia huyu. Kwa hiyo mtu ambaye alikuonekana kama ni mtu ambaye wa heshima na ana hela, aliona kama huyu dogo huyu naweza nikampa hata 2000 5000 ya maji akanifanyia mambo yangu mimi nikaondoka. Kwanza wengi hawakuamini haraka haraka kwamba kijana anaweza kufanya mambo haya, lakini kwa sababu tulikuwa na waganga wakubwa wakubwa ambao tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kwa wengi waliniamini tu, wapende wasipende, kwa sababu hata wale waganga wenyewe tuliokuwa tukifanya kazi nao, wao wenyewe walipiga saluti, sema huyu kijana ni hatari, huyu kijana anafaa, huyu kijana huyu nguvu yake ni kubwa sana. Hata sisi wenyewe wakati mwingine mambo mengine tunategemea kwake. Yesu atusaidie sana. Sasa huyo jamaa ambaye tulitaka kumuonyesha ya kwamba sisi tunafanya kazi ya kweli na tumetaka pesa milioni na hataki kuitoa. Sikiliza tulichomfanyia. Tulimwambia toa hela, akasema mimi nitatoa 400,000. Akamwambia 400,000 bwana, ongeza hata 600,000. Na alikuwa na hela, alikuwa na pesa. Sasa cha kushangaza akawa anaonyesha dharau. Akasema na una shida, unaonyesha dharau, ngoja tukuonyeshe kazi. Tukamwambia sasa, kwa tatizo ulionalo unatakiwa uende makaburini majira ya saa 8 ukakutane na wazee wa kule makaburini. Takupeleka tuite mzimu mkubwa anayesimamia makaburi yale. Yeye ndiyo mwenye nguvu ya kuweza kukusaidia shida yako, na mwenye uwezo wa kumuita ni mimi hapa makaburini. Mimi ndo mwenye nguvu ya kumuita yule mzimu. Atakuja yule mzimu, atazungumza na wewe, na hakikisha atakachokuambia ufanye. Hakikisha atakachofanya na wewe ufanye, akikuelekeza ufanye. Akasema sawa, basi nitaamini kama atakuja ili azungumze na mimi. Wakati mwingine waganga wamekuwa wajanja wajanja, hatuwaamini sana. Kaambia sasa leo utaamini. Tukaandaa mtu, tukampeleka makaburini saa 6 ya usiku, tukatengeneza mazingira ya kumfunika funika, tukamfunika kitambaa cheupe cha sanda, tukamfunga vizuri tochi mgongoni, hizi tochi ndogo ambazo kimulika mwanga unaweza ukasambaa, ili kwamba mtu akitazama akiwa mbali anaona kitu cheupe cha kung'aa. Yule jamaa yeye hapo hafahamu, haelewi chochote. Yule jamaa tukamwandaa, tukamwambia sasa inatakiwa twende makaburini saa 8. Na yule jamaa yuko kule makaburini, tulishampigia simu, tuna mawasiliano naye. Tulipomwambia tunakuja, akakaa akatulia. Tukamwambia tukianza kuita tutachoma udi, tutachoma ubani, tutakuonyesha ishara zetu kwamba ni sisi, maana makaburini wanaenda wengi usiku. Usije ukainuka ukajikuta umepokea watu wengine. Tumefika pale tukatambikia, tukatengeneza vizuri, vyungu viko pale, tumekuja vyungu vishachemshwa dawa. Zile dawa tunazichukua tunanyunyiza kwenye kaburi, tunanyunyiza, tunanyunyiza usiku ule, tunanyunyiza. Kilichotokea tukaanza kuita sasa. Nikasimama nikaanza kuita, mkuu wa makaburi, mzimu mkuu wa makaburi, makaburi ya eneo hili, nimekuja mimi. Mimi ndo mwenye mamlaka ya kukuita, na ninyi ndo mlinichagua niweze kuwatumikia. Ninaomba muje msaidie mtu huyu, lakini pia mumwambie ni nini anachotakiwa kukifanya, maana sisi kwa ugonjwa alionao hatuwezi kufanya. Majini yangu yote yameshindwa. Hii kazi inafanywa na ninyi mizimu wa makaburini, na wewe mkuu wa mizimu uko hapa makaburini. Ninaomba uje umsaidie mtu huyu. Yule mtu nikaanza kumnyunyiza nyunyiza tu dawa dawa na ile mikia ya ng'ombe Tuwachovya kwenye chungu, tumaji twa moto moto, tunamrushia rushia. Ghafla alisikia li jamaa anaona mwanga unaanza kuinuka pale makaburini. Anatazama ule mwanga, anasema pale na hapo. Nikasema tulia, wazee wamekuja kukusaidia, tulia hivyo hivyo. Tena utakachokiambia usilete mchezo. Ukileta mchezo utabaki hapa, utabaki huku makaburini. Yule jamaa na heshima akaanza kutetemeka. Kwanza alipoanza kutetemeka tukamvua nguo. Akavua nguo. Akavua nguo akabaki kwenye pensi. Ile pensi tunamnyunyiza maji tu, tu moto moto. Tu moto moto tule tuwasa tulikuja na chungu kimechemshwa dawa. Tunamnyunyiza tu maji. Jamaa iko hivi. Yule jamaa akaanza kucheka. Ha ha ha. Ha. Jamaa akachanganyikiwa pale. Akamwambia usikimbie, tulia. Yaani lolote utakalolifanya ambalo liko kitofauti na sisi, utakufa. Utabaki hapa makaburini. Utulie kabisa utusikilize. Yule jamaa tuliyemwandaa akasema nimeona shida yake, tumekuja kumsaidia. Unaitwa nani? Mbia wewe taja majina yako. Tukamwambia taja majina yako. Akayataja. Alipomaliza kuyataja, akamwambia tulikujua tu wewe umekuja kwa sababu tulikuwa tunawasiliana. Umefika kwa mganga, mkafanya hivi na hivi, mkafanya hivi, kwa sababu tulimwambia umwambie kila kitu tulichomfanyia. Ulifanya hivi na hivi, wakakufanyia hivi, tulifurahi sana. Na hapo tulitaka tuje huko huko kukusaidia kwa sababu ya nguvu ya mganga wako ambaye tunamtumia. Tunampenda sana. Na kwa sababu tunampenda, hakikisha utoe pesa aliyokuambia. Alikwambia shilingi ngapi? Aliniambia 600,000. We! 600,000? Hizo 600,000 hazifai. Unatakiwa utoe milioni, ndio aliyokuambia. Unataka kushindana na sisi? Tukuue. Hatutapata sifa nzuri ya uganga. Itaonekana sisi ni wauaji. Na sisi majini alituambia tusiwe tunaua. Tukiua uganga unaondoka. Msimuue. Sikiliza mpendwa mtazamaji wangu. Yule jamaa akaanza kutetemeka. Nikaambia ule mzimu, nikamwambia, mzimu, tunakuomba pesa ambao anatakiwa atupatie ibaki hapa kwako. Pesa ambayo anatakiwa atupatie ibaki kwako, ili hii pesa tusiichukue. Akasema tumemuibia. Unasikia mtazamaji wangu? Asije akajua tumemuibia, maana watu hawatuamini. Tumekuwa tukifanya kazi watu hawataki kutuamini. Yule jamaa tayari na utu uzima wake yuko anatetemeka, aishapata hofu pale, maana ni usiku wa giza nene, hapakuwepo mwanga, ilikuwa ni giza tu. Na anaona yule jamaa ameinuka, anajizungusha hivi, anajizungusha hivi, amevaa sanda, kitambaa cheupe, na ule mwanga wa tochi umetapakaa ile sanda yote. Anasema ni kweli ule ni mzimu. Unaona kabisa jinsi unavyowaka waka, mara inazima, mara anawasha. Jamaa anachanganyikiwa, anasema hapa mimi nitafanyeje? Ndio basi usiniue. Anasema sasa, yule mzimu kamwambia acha 400,000 hapo kwenye kaburi, muondoke haraka kabla sijawamaliza, nitawaua nyote. Tukamwambia yule jamaa, unaona sasa unataka kusababisha na sisi tufe, kwani unataka kutusumbua? Toa hiyo hela haraka haraka. Yule jamaa itabidi ahangaike haraka haraka. Hangaike sasa, nina hela ndogo, toa zote. Itabidi atoe akiba yote aliyokuwa nayo 400,000, akaiacha pale makaburini. Weka hapo tuondoke. Itabidi waganga tutangulie mbele ili sionekane tumechukua ile hela. Tukatangulia mbele tukamwambia dufate, hakikisha usigeuke nyuma. Jamaa ndio yuko nyuma. Unajua kama unatembea sehemu yenye hofu, bora ukae mbele kuliko ukae nyuma. Sehemu yenye kutisha, kuna kitu kilikuwa kinawakimbiza, mnakimbia mko watatu wanne, alafu wewe ndio uko nyuma. Unakimbia unahisi wewe ndio umeshikiliwa. Maana alikuwa kwanza hajavaa, yuko kwenye kipenzi kibukta, anakimbia anahisi kama vile yule mzimu ndio unamkamata. Kwa hiyo yani tunatembea, anatamani kutukanyaga tuwahi, tuende tutoke hapo makaburini tuwahi. Ile lakini ameacha pale makaburini tukatoka. Tulipofika ng'ambo ya makaburi, itabidi yule jamaa tumwambie vaa nguo. Akavaa nguo, tukaondoka. Tulipofika nyumbani kwenye kilinge chetu cha uganga, yule jamaa tukampigia simu, bwana tulishafika, njoo. Alipokuja akaja na zile hela, akafika na tusalimia, ilikuwa saa 9.
Naelekea saa 10 akatusalimia, bwana nimekuja na mimi nina shida, nahitaji mnisaidie. Akaja kama msaidia, tukamwambia karibu sana. Kwa akaja itabidi atupe ile pesa 400,000, tukamhesabia hela yake tuliyemwahidi, akachukua. Na jamaa alikuwa jasiri, tulikuwa tunampenda sana. Alikuwa jasiri kweli. Kukaa makaburini saa 7 mpaka saa 8 huko peke yako huko ni roho nyingine. Na yeye alikuwa jasiri. Kwa tukamtumia, tukampa hela yake. Tukamwambia yule mteja sasa tuliyemwambia atoe hela milioni. Tukamwambia 600,000 zetu tunazihitaji. Umeona zile pesa tumechukua? Ile pesa ni ya mizimu wamebeba. Wamebeba wao. Yaani hata ule ufahamu wa kujua kwamba mizimu inachukua hela inaenda kuitumia kununulia nini. Hakuwa na hilo wazo kwa sababu vile vitisho vilimtisha. Akaibiwa hela. Na kitu mwambia kesho uje na hilo 600,000. Akasema nilikuwa nishawaandalia zipo. Leta haraka. Usipoleta kazi kwako. Kwani umeona sisi ndo tumekusaidia? Hamna. Umeona sisi ndo tumekutibu? Hapana. Ni kazi yao mizimu. Kwa hiyo ukikataa sisi tunarudi makaburini kumwambia yule jamaa, yule mzimu mkuu akufate. Akikufuata sisi hatuna kazi na wewe. Ukifa hasara sio kwetu. Yule jamaa kahangaika, kama kesho akahangaika, anapiga simu, daktari sijapata hela. Wewe fanya haraka bwana, uwahi ulete hela. Akatia zile laki sita ikawa milioni 1. Ndipo ilipotimia milioni 1. Kwa mpendwa nikwambie, huwezi ukajifanya mjanja kwa shetani, kutaka kumzubaisha shetani wakati wewe ni wa shetani. Mtu wa shetani anaendelea kuibiwa katika ufalme wa shetani. Na ndio maana watu wengine kwenye Ukristo wamekuwa wakitoa sadaka kwa kuhuzunika. Kwa Yesu ndipo pa kutoa sadaka, kwa sababu sadaka zako zina baraka, sadaka zako zina ushindi, sadaka zako huibiwi. Unatoa kwa moyo wa kupenda, na Mungu anapoitakabali, anapoikubali sadaka yako, unabarikiwa. Usiwe kama Kaini aliyetoa sadaka kwa moyo usio mnyofu, Mungu akampa tahadhari. Angalia unapoenda Kaini, unakwenda sio pazuri, hakuelewa. Na wakati mwingine watumishi wa Mungu walikuwa kufundisha habari za utoaji, habari za kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Umekuwa ni mtu mgumu sana, huelewi, moyo wako umekuwa wenye kujikunja, umekuwa sio mtu wa unyofu, umekuwa ukitamka maneno mabaya sana kwa watumishi wa Mungu. Oh, wachungaji ni wezi, wanatuibia sadaka, kwa waganga kwenyewe hamwendi kutoa sadaka, hamuibiwi tena. Ukondoo mnaibiwa zaidi. Huku kwa Mungu tunatoa kisha tunapata uzima wa milele, lakini kwa waganga tunatoa tunapata uzima wa wapi? Hapa hapa duniani, baadaye tunaishi katika mateso yale yale. Pendwa mtazamaji wangu, jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.